It's possible.
Habari yako?
How are you?
Salama.
Kayeti. Mkuja na nani?
With whom have you come with?
Njoni basi hapa.
Come.
Umetokea wapi? Unataka nini?
What do you want?
Ha?
Maombi tu.
Unataka ng'ombe? Maombi?
Yeah.
Maombi gani?
What prayers?
Ya ndugu yangu.
Ya ndugu yako? Ndugu yako ana shida gani?
What's wrong with you?
Ana akienda kwa kasi sasa leti hata kitu kingine, akienda huko hata naenda hewa tu.
Yaani iko hivi. Watu wameshauza maisha yao, alafu wanahitaji msaada kutoka kwa Mungu.
Is this and they need help from God.
Roho umeshaharibu darwiti. Amuimeta na nini?
Yeah.
Mmepita mahali ambapo
You have gone in the wrong place.
Yeah.
mambo yalivurugika muda mrefu kwenye
Mingi.
Things are scattered long time.
masuala ya biashara ya kutafuta.
Mingi sana hiyo ni kweli.
Eh.
Ilipoanza kuharibika kuna sehemu mlienda.
When things are scattered, there's a place
Kweli kweli.
Huko ndio mmepoteza kila kitu.
you That's where you
Sasa
Kweli.
lost everything.
hivi hamna kitu chochote.
Ni kweli.
Right now you have nothing at all.
Kweli mheshimiwa.
Enda bariki. Yaani wakati sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Mimi namshukuru Mungu sifanye kazi nisiyojua.
Lord, I thank God
Oh yes.
Hawa hawana lolote.
I don't do work.
Wamepigwa, alafu jamaa alichokifanya aligundua wana mtandao wa maisha kibiashara.
They are beaten. What the man did, he discovered that they have life network in
Ni kweli.
Longi shukulo wana.
business.
Kweli kweli kabisa.
Sawa eh? Kwa hiyo huyu mganga alipogundua akachota nyota, wakaondoka wamekuwa mbruru.
When the witch doctor decided, took this, they left blind.
Ni kweli mtumishi.
Sipa pii.
Walikuwa wanaheshimika wakipita sehemu.
They were respected.
Kweli.
Wamechotwa, wako MT. Kwa hiyo kesi sio ile tena, ni ya mganga.
Now the case again. The case is of the witch doctor.
Na kwa taarifa yenu mganga amewauza tayari.
The witch doctor sold
Saidia mtumishi.
Anawaingizia watu hela.
all of them.
Saidia mtumishi.
Eremiraki ndio kuloro ngana ameuza eti jamani.
They are sold out.
Ukiona mganga amemsaidia mtu akapona, ujue kuna sehemu amemuibia mtu.
When you see a person has helped the witch doctor, that there's a place they are stolen.
Mganga anakuaga kama machinga. Machinga anachukuaga cha watu anaweka pale.
And they take people's property and sell it for you.
Anakuuzia wewe.
Talero tusaidie tu, talero ya yeyo.
Una eh? Etoroki diendai. Ehomo. No libonyo torotai.
Tanyua akeyie. Talero yiok amu ninye peekietuo enakop.
Siku hizi najifanya sijui Kimasai.
Nowadays I pretend I do not know mercy.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Pe Yesu makofi mazuri.
Glory to Master Jesus.
Clap your for Jesus.
Sasa kama wangekuja mara ya kwanza kazi singekuwa rahisi.
If they could come on first day,
Itoki siyie ayiolou.
Lakini sasa wameenda sehemu ambapo na wamepeana hela alafu wakapatikana vizuri.
they have gone to the wrong place and they have given out money and they were
Ndio hapo wakachotwa, wakabaki hawana hata lolote.
blind.
Amechota piu, alafu amewauza.
Itoki siyie ayiolou.
Etoroki ndai, hamna kitu. Mganga ameshawafagia.
Saidia mtumishi.
The witch doctor has
Pastor, wasaidie hao watu waeleweshe kuhusu Mungu. Kwa sababu ukweli hao watu wasipoungana na Mungu kiuhalisia kamwe hawatasaidika.
understood concerning God. Truth is, if these people do not align to God and reality forever, they can never be helped.
Kwa sababu huyu mganga anajua uganga wake vizuri na amewamiliki vizuri kimadhabahu.
They can never be, because these witch doctors and they very altar work.
Kwa hiyo hii ni vita vya kimadhabahu. Namna ya kuwasaidia hao watu ni waeleze kuhusu Mungu na warizie waungane na Mungu sawa sawa.
The way to help these people, let them know concerning God and commit their life to God perfect.
Amina.
Hiyo ndio kitu kitanipa mimi nguvu.
That is what will give
Kwa hiyo wasaidieni, na hujui Kimasai utakoma.
help them, and you do not know.
Unajua Kimasai?
Hapana baba.
Ukiona wanakushinda unamwambia Yesu hii.
Sawa. Amen.
Yaani kimsingi hao watu wasipoungana na Mungu aliye hai watoi.
Fundamentally, these people, if they're not connected to they cannot set them free.
Hata ukiwatoa utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Kwa sababu jamaa walichofanyiwa akatoroka na hilo.
What they did,
Yaani wamechotwa wakaachwa empty, wakawa wanahangaika tu hivi. Kaeni na huyu mchungaji niwaeleweshe vizuri kuhusu Mungu.
sit with this pastor.
Mkimpata Mungu wangu nitapambana na mganga wenu.
When you get my God,
Sawa.
I'll fight your witch doctor.
Kengine toto?
You understand me?
Aroni ngona Sawa.
Amutena do nyala. Ndailo itagolo.
Ah, ntung'uai yiok amu amaa peekietuo ene makijo pee eworu yiok.
Eji etwene akanitaruite nyala iraroi.
Ee pii. Atejo kietuo.
Oye yai. Msaidieni baba, msaidieni wakae vizuri, waelewesheni vizuri. Wakimpata Mungu, mimi kwangu kazi itakuwa rahisi.
When they get God, my work will be easy.
Wakimkosa,
If they miss him.
unajua jamaa aliwapanga alafu akawapa masharti.
You know, this man set them and he gave them principles.
Walipotii tu wakajikuta pyo.
When they obeyed, they found them taken over.
Akachota kila kitu kwenye nyota zao wakaachwa.
He took everything from their stars and they left empty.
Alafu jamaa tunavyoongea ameuza hizo nyota.
As we speak, he has sold them up.
Amebaki kuhangaika hivi. Huyo ndio mganga. Nikiwaambia mganga hafai, hamnielewi.